Tamari Shunda ni mwana diaspora kutoka Tanzania anayeishi katika jimbo la Maryland hapa Marekani. Anafanya kazi katika serikali ya Marekani, ingawa amejikita zaidi pia katika shughuli binafsi kama vile kufundisha lugha ya Kiswahili hapa Marekani na kuandika vitabu vya Kiswahili. Anasema kuwekeza katika mwanamke ni jambo la msingi ambalo sio tu linawainua wanawake, lakini linatoa msukumo zaidi katika nafasi yao kwenye jamii. Ni mtunzi wa vitabu vya Kiswahili ambavyo vinatumika katika mafunzo ya Kiswahili. Kitabu chake kama vile Naongea Kiswahili, lugha ya mama yetu Africa, na Tuongee lugha yetu Kiswahili, ambavyo vimekuwa maarufu na kupendwa na wengi waliovitumia. Mchango wake katika mafunzo hayo umemfanya atambulike sio tu kwa jamii yake Kitanzania, lakini kwa baadhi ya wanajumuiya ya Afrika Mashariki hapa Marekani. Katika siku hii ya wanawake ulimwenguni, ikiwa na kauli mbiu ya wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo, anaeleza kwa nini ni muhimu kuwekeza kwa wanawake.
Bila mwanamke vitu vingi visingeweza kufanyika. Ndiyo, baba ni wa muhimu sana, lakini mama kwa vile alivyoumbwa kama mlezi, kama mwalimu anayeweza kubadilisha, anaweza kubadilisha nchi, anaweza kubadilisha jumuiya nzima inayomhusu yeye. Kwa hiyo naona ni kitu cha muhimu sana kumwelimisha mwanamke.
Ni dhahiri kwamba wanawake wengi kutoka nchi mbalimbali, wana diaspora, wamejitahidi kuwekeza katika maeneo mbalimbali ili kumudu maisha ingawa wanakabiliwa na changamoto. Tamari anasema ni vyema kutokata tamaa na kuamini kile unachokifanya ili kupata mafanikio sahihi.
Ninachoweza kusema hasa kwa wanawake, hasa sisi tulio kwenye diaspora, ni kwamba usiweke kitu chochote kama hutaweza kukifanya. Kama ungeniuliza miaka 3 iliyopita kwamba je, unaweza kuandika, ningesema mimi muda nitapata wapi? Nitaandika kitu gani? Lakini nilivyoanza tu kuweka mkono wangu na kuweza kuandika, nikaona na vitu vingi sana vya kuandika. Ni kama vile, kama tulivyosema hapo awali kwamba mwanamke ni mwalimu. Ukatae usikatae, ni mwalimu. Sio kwamba lazima ufundishe darasani, unafundisha watoto, unafundisha watu kwa maisha yako unayoishi, unaweza kuwabadilisha watu ambao wala wengine hutakuja kuwafahamu.
Wengine wanaona kuna vikwazo vingi kwa wanawake kusonga mbele katika nafasi za uongozi ikilinganishwa na fursa kwa wanaume. Kuhusiana na hili, anasema lazima kujitambua na kuangalia wapi kuna fursa sahihi kwa wanawake, hasa kwa kuzingatia msisitizo wa Umoja wa Mataifa katika maadhimisho ya siku ya wanawake mwaka huu, ikiwemo kumaliza umaskini miongoni mwa wanawake, kuwasaidia wafuasi wa mabadiliko wanaotetea haki za wanawake na utekelezaji wa ufadhili unaozingatia sheria miongoni mwa mambo mengine.
Ninachoweza kuambia na kuwasihi wanawake, usiwe na kitu chochote cha kukufunga. Wewe unaendelea kufanya lile unaloliona ni la muhimu, sio kwa familia yako tu, bali kwa jamii nzima. Kama umetokea sehemu yoyote, mwanamke ni mwanamke. Kusiwe kama wanasema glass ceiling. Usiachie hiyo mtu akakwambia kama hutaweza. Kitu chochote ambacho unaweka mkono wako kukifanya, mawazo kufanya, we fanya tu.
Anasema ni muhimu kutumia fursa zinazojitokeza ughaibuni kama vile elimu, nafasi za kisiasa na kijamii. Kama mwanamke kiongozi, anasema katika maadhimisho ya mwaka huu ni vyema wanawake wakawa na mtazamo wa kutokuangalia vikwazo na badala yake kulenga zaidi katika kuinuka ili kufikia maendeleo sahihi. Katika maadhimisho ya mwaka huu wa 2024, Umoja wa Mataifa unasema kuwekeza kwa wanawake kunaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa jamii katika elimu, afya, uchumi, familia, miongoni mwa mambo mengine. Mary Mgawe, Sauti ya Amerika, Washington DC.